Njia ya pili. Njia ya pili. Sema njia ya pili. Sema njia ya pili. Pointi ya pili. Pointi ya nini? Kuwa mwaminifu katika fungu la kumi kunakufanya wewe ushinde. Mbona tunapigana nipotezee au usipotezee? Kuwa mwaminifu kwenye fungu la nini? Kuna kufanya roho ya mauti ya kibiashara, roho ya mauti ya kimaisha ushinde. Wajifanyage nunda, utanundika tu. Naongea na wewe unainama chini, wewe naongea na wewe unainama chini. Ogopa, kuna mafanikio ya aina mbili. Kuna mafanikio ambayo hayana misingi, kuna mafanikio yenye misingi. Walokole wengi, ukiwa na mafanikio ambayo hayana misingi, yale mafanikio utakwenda kuyapoteza mbele ya safari. Adui ataruhusu kitu chochote, vitu vyako vipotee holela holela, kwa sababu mafanikio yako hayana misingi. Maandiko yanasema hivi, mali ambayo yanapatikanika kwa haraka yatapotea kwa haraka. Tafsiri yake ni nini? Maana yake unadhani kumtolea Mungu kama unafilisika, unataka ujiwekeze, unakula mpaka fungu la kumi, utakuwa na mafanikio ya 2025, lakini yale mafanikio yako hayapo katika misingi. Hebu tikisa kichwa kama uko bungeni unaongea na Tulia. Soma kitabu cha Malaki. Malaki 3. Malaki 3. Malaki 3. Malaki 3. Ukianzia mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Anakuambia leta zaka iliyo nini? Kamili. Ili nikufungulia madirisha wapi? Ya mbinguni. Soma sasa Isaya 9:21. Isaya 9:21. Isaya 9:21. Huku nasema ukileta zaka kamili, ukiwa mwaminifu, ukiwa nini? Mwaminifu, nitakufungulia madirisha wapi? Ya mbinguni. Isaya 9:21 anasemaje? Mauti imepandia dirishani. Imepandia wapi? Dirishani. Maana yake tunapoongelea dirishani, maana yake ni kwenye ufahamu. Maana yake ufahamu wako unadhani kumtolea Mungu fungu la kumi, anakula kuhani. Siwezi kutoa nyingi, siwezi kutoa. Hata kuhani kitongezeka kitabu rusha adake Mungu mbinguni. Na asipodaka tu una roho ya Kaini. Hapo huwezi kupiga makofi. Huwezi kupiga makofi. Hebu piga tu makofi ya aibu, hebu nikusikie. Hii ndio ishara ya walokole wengi. Biashara zao zimeshindwa mbele ya biashara za wachawi. Mashamba yao yameshindwa mbele ya mashamba ya wachawi. Mipango yao imeshindwa mbele ya mipango ya wachawi. Ni kwa sababu sio waaminifu katika fungu la kumi. Wewe jifanya yako korohoni sana. Zama chuma na sebule. Hivyo ndio vizuri. Isaya 9:21 anasemaje? Isaya 9:21. Yeremia,
Yeremia 9:21 inasema, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu.
Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu. Maanake wewe ndio umeruhusu mauti yaingie kwako. Ungekuwa mwaminifu kwenye fungu la kumi, haya mauti yasingepata nafasi. Ungekuwa mwaminifu kwa malimbuko, haya mauti yasingekuwa nafasi. Kwa hiyo tunapozungumzia huwa mwaminifu katika fedha, huwa mwaminifu kwenye malimbuko, haina maana kusema unajipigia debe. Hata kama unajipigia debe, watoto ndio jikubali mwenyewe, usitegemee watu wakukubali. Sema jirani unaelewa? Sema jirani unaelewa? Hebu nisaidie. Mtu yoyote asiye kuheshimu nafanya nini jamani? Nisaidie, utafanyaje? Mtu asiye kuheshimu na ufanye nini jamani? Huwezi kumheshimu, si sawa? Amesema katika Mithali, niheshimu kwa malimbuko yako nami nitakuheshimu. Sasa walokole wengi leo, mwambie wewe mlokole, sifanye uko rohoni.
Ukiwa mwaminifu kwenye fungu la nini? La kumi. Maanake madirisha ya mbinguni Mungu atafungua. Na kwambia hata roho ya mauti haitaingia kwenye madirisha yako. Kwa unashangaa mambo yako yanaenda. Bwana mzuri? Bwana mzuri. Umesikia akwambia bwana, eti zake huyu bwana alikuwa tajiri kweli huyu. Unatengeneza msingi kwa ajili ya watoto wako. Unatengeneza msingi kwa ajili ya wajukuu wako ili watembee kwenye ule msingi. Sasa mama akamwambia, kula na wewe, kula wewe. Hivi Mungu anajua shida zako, kula. Hivi kweli eh? Kula. Kula. Hivi kweli mimi Mungu ananijua jamani, mimi na majukumu, ananijua mimi Mungu jamani. Yesu ni kamanda idai fungu la kumi watu wakiwa jangwani. Ndio wewe. Wakiwa jangwani idai fungu la kumi. Jangwani. Alisema nitoleeni jangwani. Wewe hauko jangwani. Jamani mimi majukumu yamenipandana. Lakini mimi Yesu ananisikia maombi. Kukusikia maombi haina maana kusema natengeneza. Hata mtoto jambazi unamsikia sauti yake. Hapo huwezi kupiga makofi. Kwenye malimbuko unajitengeneza msingi. Nini? Msingi. Unapanda. Ambapo umeishia hapo nakuja watoto wako wanaanzia pale. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kwa unashangaa unatengeneza kizazi ambacho kina mafanikio. Ishara ya Mungu duniani ni utajiri. Ishara ya shetani ni maskini. Tujue imara. Imara una Mungu. Tunataka siku ile baada ya kufikisha miaka 150 yanapumua pale. Yaani ndinga zinapumua pale. Zinapumua ndinga pale. Unafikisha miaka 150 alafu tunakuitia Land Rover ndio inabeba jeneza. Tunakupiga makofi. Uwezo kanielewa hapo. Mimi nataka uchukie moja kwa moja. Uache uwizi huo.
Amen.
Hata tunakuitia guta. Hivi leo vizuri? Nakwambia kila roho ambayo ilikufanya usiwe mwaminifu iondoke kwa jina la Yesu. Pokea roho ya uaminifu kwa jina la Yesu. Pokea roho ya uaminifu kwa jina la Yesu. Pokea roho ya uaminifu kwa jina la Yesu. Siku moja nilikuwa nasoma kitabu cha Pastor Chris.